Mwambie mwenzako au ambie wenzake kwamba Special 4 U TV ndo habari ya mjini. Be simple, be social.
Nikushukuru sana kwa kuwa karibu na Special 4 U TV, nikushukuru sana kwa upendo wako wa kusubscribe, na kwa wewe ambaye huja subscribe niseme tu kuwa karibu bwana, kwa sababu uwezo wako na upendo wako ni wa msingi sana, na wewe ndio unaipeleka Special for You mbali. Leo nakuletea historia fupi tu ya Sarah Onyango Obama, hayati Sarah Onyango Obama, ambaye yeye ni bibi yake ama mama yake ama nyanya yake Barack Obama. Tunaweza tukasema hivyo kwa sababu ni mtu pekee aliyebaki mwenye upendo mkubwa sana, ambaye ni katika ukoo unapata mtu wa kuweza kukuelezea historia fulani hivi ya msingi sana katika maisha yako, unapata furaha, faraja, kwa sababu Obama alipotoka Marekani alipata wasaa wa kuweza kukutana naye na kuweza kuelezewa historia yake, kujua alipokuja kutafuta origins yake, genes, yeye ametoka wapi, alikutana na Sarah Obama ama Sarah Anyango. So yeye alizaliwa mwaka 1922 ambapo tarehe haijulikani wala mwezi, na amefariki tarehe 29 mwezi wa 3 mwaka 2021. Alikuwa ni Mkenya, mwelimishaji, lakini pia muhifadhi ama mfadhili ama mwalimu muhisani. Yeye alikuwa ni mke wa tatu wa babu yake Barack Obama, ambaye yeye kwa jina wamependa kumtambua kama Sarah Obama, wakati mwingine wamemuita Sarah Ogwel, wakati mwingine wamemuita Sarah Hussein Obama, na wakati mwingine wamemuita Sarah Anyango Obama. Yeye alikuwa anaishi huko Nyang'oma, Kogelo, maili 30 hivi kutoka katika jiji la Kisumu, karibu na Lake Victoria ama Ziwa Victoria huko. Ingawa hakuwa na ukaribu wa damu kabisa na Barack Obama, lakini yeye Barack Obama alipenda kumuita kama Grand Sarah. Alipenda kumuita hivyo, yani Bibi Sarah kwa maana yake hivyo, kwa wale labda wasielewa hiyo grandfather ama grandma, hiyo Grand Sarah inamaanisha nini, walikuwa wanapenda kumuita kama Bibi Sarah. Hivyo alikuwa anajua Kiluo tu na Kiingereza maneno machache sana ndio aliyokuwa anayafahamu, lakini alipokuwa anataka kuongea na Barack Obama ilabidi atafute interpreter ambaye ni mkalimani aweze kumzungumza na Barack Obama, kwa sababu Barack Obama Kiswahili ni cha kubabaisha moja moja tu, salamu, hai, ujambo, habari gani, hizo ndizo anazojua. On July 4, 2008, Sarah Obama attended the United States Independence Day celebration in Nairobi, hosted by Michael, the U.S. ambassador in Kenya. During the U.S. presidential campaign, she protested the attempt to portray Obama as a foreigner to the United States or as a Muslim, saying that while Obama's grandfather had been a Muslim, in the world of today, children have different religions from their parents. Sarah Obama was a believer of the Islamic faith. Katika maneno yake alikuwa akisema hivyo, yeye ni Muislamu kamili kabisa, lakini aliweza kumtetea Obama wakati wa mbio za kampeni za kugombea urais nchini Marekani, akasema kwamba wasiweze kumtenga kutokana na wakasema kwamba labda ni mtu mgeni katika nchi ya Marekani, wakati Obama amezaliwa Marekani pia. Lakini pia akaweza kusema kwamba wasimtenge kwa sababu ya Uislamu. Obama si Muislamu, Obama anaamini katika dini ya Kikristo, na katika dunia ya sasa mtu yoyote ama watoto wanaweza kuchagua dini ama waende njia gani wanaopaswa kwenda, wanaotaka kwenda kulingana na vile wamevyoamua, tofauti na wazazi wao. Na November 19, 2014, Sarah Obama received the Pioneer Awards from the United Nations, yani UN, for the work of an education foundation that she headed as a part of Women's Entrepreneurship Day. Na tarehe 29 Machi 2021 ilikuwa ni siku ya kuweza kutangazwa kifo chake, ambapo inasemekana alifariki akiwa na umri wa miaka 98 hadi 99. Hiyo inatangazwa hivyo kutokana haijulikani tarehe aliyokuwa amezaliwa wala mwezi. Kwa hiyo wanaweka 98, huenda alikuwa ameshafikisha 99. Kwa hiyo unaweka 98 to 99. Kiukweli amekuwa na ukaribu kabisa na Barack Obama, lakini mume wake aliyekuwa mume wake ni Hussein Onyango Obama, ambaye yeye ukiangalia hilo jina limekuwa kabisa una ukaribu kabisa na Barack Obama, utaona kabisa Hussein Onyango Obama. Na ukiangalia pia amekuwa na watoto wake ambao alikuwa nao ni Zaituni Onyango, Yusuf Obama, Omar Okech Obama, Saidi Obama. Hao ndio watoto aliokuwa nao, watoto wanne. Lakini pia amekuwa na ndugu ambaye anajulikana kwa jina la Abdo Omari Okech. Hao ndio ndugu ambao amewahi kuwa nao. So kupitia Special 4 U TV tunatakiwa tujifunze baadhi ya mambo katika maisha ya watu, kwamba kuishi miaka mingi, kuwa na umri mrefu sana katika maisha haipelekei watu kuweza kukutambua ama kuandikwa kwenye kitabu cha rekodi za dunia. Hapana, lakini matendo yako na uwepo wako, uwezo wako wa kufanya mambo na kufafanua, na umesaidia vipi jamii. Maana kuna wazee wengi sana katika jamii zetu lakini hawajulikani, ila wana umri mkubwa sana, wana miaka mingi. Unasikia bibi yangu mimi ama shosho yangu mimi amekufa akiwa na umri wa miaka 100, 105, 102, lakini hawajulikani katika dunia hii, wanajulikana katika familia zetu na koo zetu. Na wengine hufikia time mpaka kuitwa wachawi, hawafai kutokana na umri mrefu. Sasa sijui uishi miaka mingi ili uitwe mchawi ama uishi miaka michache ujulikane kwamba ulikufa ukiwa mdogo, akiwa mdogo. Yani mambo ndivyo yalivyo. Kupitia Special 4 U TV sijui umejifunza kipi. Nikushukuru wewe kwa kuwa karibu na Special. Asante sana. Muda ni mfupi sana, mambo ni mengi sana, lakini kwa hayo machache nasema ni asante sana. Jina langu Jack Special.
Ninakushukuru sana kwa wewe ambaye umetazama video hii hapa mwanzo mpaka mwisho mpaka kufikia hii clip, lakini nasema ni asante sana kwa wewe ambaye umesubscribe, na kwa wewe ambaye huja subscribe, touch hiyo alama nyekundu hapo chini utakuwa umesubscribe. Lengo la mimi kuonekana hapa ni kukujuza kwamba kuna namba ya simu ambayo unaitazama hapo, lakini pia kuna namba ya simu kwenye description ili uweze kuadvertise, kutangaza katika channel yetu. Kama unataka kutangaza hapa, jinsi gani unaweza kutangaza, kuna namba ya simu na email address ni hii hapo ambayo unaitazama, lakini ipo pia kwenye description. Katika ukurasa wa Instagram najulikana kama jackspecial_1, lakini Facebook najulikana kama Nei, yani Naijua Afrika Yangu. Ukisearch tu kwa kutumia Special 4 U TV, basi hapo utaweza kupata kile ambacho unakihitaji ambacho ni page ya Nei. Lakini katika ukurasa wa Twitter natumia jmbasha_. So hayo yote ni yale ambayo unaweza kuyapata kupitia hapa hapa, kupitia mimi ambaye najulikana kama Jack Special. Nakushukuru sana sana, nasema ni asante sana. Hadi wakati mwingine mtu wangu, usisahau kusubscribe, nachokuomba sana kushare, kulike na kucomment. Hadi wakati mwingine.